Kwanza kuna vitu vingi vinahitajika kwenye nyumba yangu. Nyumba yangu iko nyumba tofauti kabisa na nyumba za wasanii wote wa Tanzania. Nyumba yangu inahitaji material mengi kutoka nje kuliko hapa Tanzania. Hapa Tanzania tunachotumia ni simenti na matofali tu. Hakuna vitu ambavyo, hakuna hata kioo, hakuna kitakachotumika cha hapa. Tutatumia simenti, matofali na wall put kutoka kwa Magic Builders International. That enough. Vitu vingine vitatoka sehemu nyingine. Na naomba pia nitumie muda huu pia kumshukuru mzee wangu GSM, amenipa amenisupport nondo zaidi ya milioni 35 kwenye nyumba yangu. Mzee wangu GSM, Mungu akusaidie, unaisaidia Yanga na huku kidogo mashabiki wa Yanga sisi tunaokota okota. So thank you very much. Angalia sasa mdogo wake Salah ananipeleka Marekani, kaka yake anajenga nyumba. Ni maisha ni mazuri sana kaka.
Kwa maana hiyo nyumba haujajenga wewe, umejengewa.
Badala.
Umehongwa.
Yaani wewe kichwa chako bana. Yaani mimi nataka nikwambie kitu kimoja. Nyumba yangu ni ya gharama more than 3.9 billion. Milioni 35 kwenye bilioni 3.9. Unaona inamaliza nyumba. Support lazima upate. Mimi napendwa na watu. Kwa mfano mimi naenda hivi, sitoi 100 kipande. 100 sitoi, naenda Marekani. Sasa amesafirishwa kama kunguni, kuna yule naye mwehu yule anakuwa muuza mawigi naye, mnasafirishwa hadi hii dunia kila mtu ameuka. Mpaka nafikia tu hawa vijana imekuwaje? Hey, unasafirishwa space, space. Sasa nimemuonesha space. Nitamuonesha nyumba yenye space. So nyumba ina kenge wengi kuliko binadamu. Hapana. Tamuonesha nyumba yenye space. Ndio maana amekaa kimya kabisa na atulie. Na kuanzia sasa hivi utulie. Kama wewe unajijua nyumba yako ni kuanzia ghorofa moja kushuka chini, usiniongeleshe. Tuongee sisi kwenye kuanzia ghorofa mbili tatu kwenda kuelekea juu.
Uliziba nafasi yake, ndo kwa maana wewe na Aristotle hamkubaliani kabisa, hamkai kwenye zizi moja.
Hamna cha nafasi. Diamond ni kama ugali, kila mtu anamega upande wake huko, mnakaa huku, huyu anamega huku, anamega huku, mtakutana kati. Diamond si ni ugali, kila mtu anaweza kumega kitonge chake akaendelea kuenjoy. Diamond yuko pale.
Kuna watu wanasema wewe unamshauri asikutane nao, pengine alikuwa nao karibu Diamond.
Nani? Yaani mimi ni mshauri Diamond asikutane na watu na hiyo ni shughuli ya Zuchu labda. Zuchu ndio anatakiwa mume wake amwambie usimtaki huyu, mtaki. Sasa mimi ni mtu ambaye ni rafiki yake na mshauri pale ambapo naona kuna vitu haviko sawa. Kwa mfano nilimshauri amfukuze kazi Mwijaku na alimfukuza Wasafi Bet kwa sababu niliona hakuna impact yoyote. That is.
Baba Levo, hapo hapo kuhusu Diamond, hapo katikati kuna skendo ambazo zimezungumza watu wengi sana.